Dearest comrades and lovers of the Kiswahili language, today we proceed with the 34th lesson. 34th lesson, okay? Somo la 34. Somo la 34. 34th lesson, okay? So we are going to learn majina ya lugha. Majina ya lugha. Names of languages. Names of languages. Majina ya lugha. So we have lugha ya Kiswahili. Repeat, lugha ya Kiswahili means Swahili language. So I didn't proceed writing lugha because it will be the same lugha, lugha, lugha ya Kiingereza. So in the following names of languages, I didn't put the word lugha because if you know it there, then you'll be just joining yourself. So we have Kiingereza. Repeat, Kiingereza means English. Kiingereza. Yes. We have Kijerumani means German language. Kijerumani. Kijerumani. We have Kizulu means Zulu language. Okay? Kizulu. Kizulu. We have Kibemba means a Bemba language. Okay? Kibemba. Kibemba. We have Kifaransa means French language. Kifaransa. Kifaransa. We have Kichina means Chinese language. Kichina. Kichina. Yes, those are names of countries, of languages, I mean. Let's see now the examples in sentences. We see how they are used. Mifano katika sentence. Examples in sentences. Sentence number 1. Mimi naongea Kizulu. Mimi naongea Kizulu. Mimi naongea Kizulu. It means I speak Zulu language. I speak Zulu language. Yes, I speak Zulu language. Number 2. Wewe unaongea lugha gani? Wewe unaongea lugha gani? You see, if somebody asks you, wewe unaongea lugha gani, it means which language do you speak? Which language do you speak? Wewe unaongea lugha gani? Yes, now you give the answer. You say, mimi naongea Kiswahili. You say, I speak Kiswahili. No, I speak Swahili. Or in short, you say, naongea Kiswahili. You say, I speak Swahili. You see, wewe unaongea lugha gani? Which language do you speak? Mimi naongea Kiswahili. Or you may say, naongea Kiswahili. Yes. Sentence number 3. Nyinyi mnaongea lugha gani? Nyinyi mnaongea lugha gani? Those who are following my lessons here will not get scared because everything has been learned. Nyinyi and whatever. Okay. So it means, which language do you speak? So the answer now, sisi tunaongea Kihindi. Sisi tunaongea Kihindi. It means we speak Indian language. Sisi tunaongea Kihindi. We speak Indian language. Sisi tunaongea Kihispania. Sisi tunaongea Kihispania. It means we speak Spanish language. Sisi tunaongea Kihispania. We speak Spanish language. Okay? Yes. We proceed. Sentence number 4. John anaongea lugha gani? John anaongea lugha gani? It means which language does John speak? Which language does John speak? Yes, John anaongea lugha gani? Now the answer comes. John anaongea lugha ya Kirusi. John speaks a Russian language. John anaongea lugha ya Kirusi. You may say John anaongea Kirusi. You remove lugha ya.
You just put Kirusi, but you may also decide to say lugha ya Kirusi. Yes. Or in short, you may say anaongea Kirusi. He is speaking Russian. Yes, that's how Kiswahili is. Kiswahili is very simple, very beautiful, and very attracting. Sentence number 5. Sisi ni wa Brazil. We are Brazilians. Sisi ni wa Brazil. We are Brazilians. Tunaongea Kibrazili, lakini pia tunapenda kuongea Kiswahili. Sisi ni wa Brazili. We are Brazilians. Tunaongea Kibrazili, lakini pia tunapenda kuongea Kiswahili. It means we are Brazilians. We speak Brazilian country, but also we like speaking Kiswahili. Yes, tunaongea Kibrazili lakini pia tunapenda kuongea Kiswahili. We speak Brazilian but also we like speaking Swahili. Kiswahili ni lugha nzuri sana. Means Swahili is a very beautiful language. Is a very good language. Kiswahili ni lugha nzuri sana. Yes. Sentence number 6. Wewe unaongea lugha ngapi? Wewe unaongea lugha ngapi? How many, it means how many languages do you speak? How many languages? Ngapi is how many? How many languages do you speak? Wewe unaongea lugha ngapi? So the answer comes, mimi naongea lugha mbili, Kiswahili na Kiarabu. Now the answer says, I speak two languages, the Swahili and the Arabic. So this person speaks two languages, Arabic and Swahili. Mimi naongea lugha mbili. I speak two languages, Kiswahili na Kiarabu, the Swahili and the Arabic. Yes, you see, this is very beautiful to learn, eh? Yes, we proceed, guys. Sentence number 7. Mimi na rafiki yangu tunapenda kuongea lugha nyingi. Mimi na rafiki yangu tunapenda kuongea lugha nyingi. It means I and my friend, or my friend and I, we like speaking many languages. Or in other words, we say, my friend and I like to speak many languages. Mimi na rafiki yangu tunapenda kuongea lugha nyingi. Yes, nyingi is many. Sasa tunajifunza lugha ya Kiswahili. Now we are learning Swahili language. Kiswahili ni lugha nzuri sana. Swahili is a very good language. Rafiki yangu alitembelea nchi ya Tanzania mwaka jana. Rafiki yangu alitembelea nchi ya Tanzania mwaka jana. It means my friend visited Tanzania last year. Mimi nitatembelea nchi hiyo mwaka huu. It means mimi nitatembelea nchi hiyo mwaka huu. It means I shall visit that country this year. My friend visited that country last year, but I will visit that country this year. Watanzania huongea vizuri sana lugha ya Kiswahili. The last sentence. Watanzania huongea vizuri sana lugha ya Kiswahili. It means the Tanzanians speak very nicely, very well the Swahili language. Yes, Watanzania huongea vizuri sana lugha ya Kiswahili. Thank you so much, guys. For those who need some inquiries and whatever, or they want to have some Questions or whatever, now you can just communicate with me via that email so that things may be good. Thank you so much, guys. Love this language. Kiswahili is a very simplest language, and actually if you follow me in 3 months to 4, you are a very good Swahili writer, Swahili speaker, and a Swahili communicator. Thank you so much. God bless you.